Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Naam, tupo katika kuzungumzia kitabu hiki ambacho nimekishika hapa mkononi, kinaitwa Elimu ya Ndoa. Kitabu hiki kimeeleza mambo mengi humu ambayo watu wengi huenda katika ndoa zetu kuna makosa tunayafanya tokea tunaanza masuala haya ya ndoa na mpaka tunafikia migogoro mbalimbali inatokea katika ndoa, kuna makosa mengi tunayafanya. Kitabu hiki kimekusanya jumla ya mada 36 ambazo mwisho ni mada ya hitimisho na kuna mambo mengi ya faida ndani yake. Mimi ningependa kuzungumzia jambo moja tu ambalo liko humu ndani ya mada hii. Na kuna mada inayozungumzia adabu za kuingia kwa mke. Miongoni mwa mambo mengi ambayo yanakosewa katika jamii yetu ya sasa hivi ni zile adabu za kuingia kwa mke. Watu wengi wanakosea na watu wakifanya mambo mbalimbali ambayo hayafanani, hayana mafundisho katika dini yetu. Mtu anapotakiwa kwanza kuingia kwa mke, kwanza anatakiwa ausafishe moyo wake, uwe moyo wake uwe msafi, usiwe na kutukutu, usiwe na uongo uongo ndani yake. Ajue anaingia katika jambo kubwa, kwa sababu ndoa ni jambo la kiibada. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man tazawaja faqad istakmala nisfa dinihi falyattaqillaha fi nisfi thani, mwenye kuoa anakuwa amekamilisha nusu ya dini. Kwa hiyo jambo la ndoa ni jambo mtu akilifanya anakuwa amekamilisha nusu ya dini. Kwa hiyo mtu anatakiwa ajitakase anapoingia kwenye jambo la ndoa, kwa sababu ni jambo la kiibada. Kwa hiyo mtu anapoingia kwenye jambo la ndoa anatakiwa ajichunge na ahakikishe moyo wake umekuwa msafi. Na miongoni mwa sunna, atangulize mguu wake wa kulia anapoingia kwa mke. Atangulize mguu wake wa kulia hali ya kusema bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kisha asome, aseme asalamu alaikum, asalimie, atoe salamu. Na baada ya hapo kuna dua za kusoma, kuna sura za kusoma ambazo miongoni mwa sura hizo atasoma suratul Fatiha, atasoma suratul Ikhlas mara tatu, alafu atamswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha atasoma dua ambayo mtume sallallahu alaihi wasallam amemfundisha kwa kusema Allahumma barik li fi ahli wa barik li ahli fiya, Allahumma rzukuhum minni warzuqni minhum ilfahum wa mawaddatahum warzuqhum ilfi wa mawaddati wa habibi ba'dana ila ba'd. Maneno haya tafsiri yake: ewe Mwenyezi Mungu, nibariki mie kwa mke wangu na mbariki mke wangu kwangu. Ewe Mola, waruzuku hao kwangu mimi na uniruzuku mimi kutoka kwao mazoea yao na upendo wao, na waruzuku wao mazoea yangu na upendo wangu, na tia mapenzi kati yetu. Hii ni dua kubwa ambayo utakapoisoma wakati unaingia kwa mke italeta faraja na kuleta utulivu katika ndoa zetu. Kwa hiyo kitabu hiki kina mada nyingi ambazo zimezungumziwa, tunahitaji tukinunue. Unaponunua kitabu hiki unaweza ukawa kama ndo unaanza kuoa ukapata mafundisho, kama umeingia ndani ya ndoa kuna mambo uliyakosea ukapata mafundisho ukabadilika. Lakini pia kuna mambo mengine ambayo watu wanayafanya wanayaona ni ya kawaida, basi wakapata kubadilika. Mfano swala la kutoa huduma katika familia, watu wengi wanalichukulia ni jambo la kawaida. Mtu wakati mwingine aliona jambo la kawaida kiasi kwamba analidharau au kulikebehi, lakini hili ni jambo la kiibada. Mtu anatakiwa aone anapotoa huduma kwa familia yake, basi ni sawasawa na mtu anatoa sadaka. Kwa hiyo mambo haya yote yamezungumzwa katika kitabu hiki, kina faida kubwa ndugu zangu, na wapendelea. Na kitabu hiki kimeandikwa na ndugu yetu huyu Ustaz Abdul Karimu Litami. Tukinunue kitabu hiki kwa faida yetu, tusome, tuwanunulie marafiki zetu, ndugu zetu wapate kusoma, wataelimika, watabadilika, na watakapokuingia katika ndoa, ndoa zitakuwa salama. Kuna mambo mengi humu ndani tutajifunza. Kitabu hiki kinapatikana madrasa yetu hapa Manazilul Akhyari Magomeni, lakini pia kwa maelezo, kwa ushauri, kwa maswali ya kila aina kuhusiana na mada utakazokuta humu na nyinginezo, wasiliana na shekhe kwa namba zifuatazo: 0713 629 585, 0713 629 585. Inshallah Mwenyezi Mungu akuzidishieni kila la kheri na kujalieni mpate kununua kitabu hiki kwa mafundisho mbalimbali. Inshallah, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.